Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo ambalo napenda kulizungumza ni kwamba Mwenyezi Mungu amejalia neema kubwa na neema ndogo kwa viumbe wake, na sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Sasa shida tunayoipata ni kwamba wengi katika sisi hatuzitumii ipasavyo neema ambazo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu. Wengine tumepata elimu, waweza kusema umesoma mwenyewe, lakini kichwa, macho, masikio ni vitu ulivyotumia katika kusoma kwako, na hivi vyote hukuifanyia chochote wewe. Sasa muhimu ni hizi neema kuzitambua, neema za elimu, neema za mapesa, neema za nguvu, neema za kila kitu, na kuzitumia neema hizi kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Sasa hilo ndio jambo ambalo Waislamu wengi tumelisahau. Na huyu ndugu yangu yeye ni mwandishi wa habari, na hii kuwa ni mjuzi wa mambo ya habari ni neema kubwa vile vile, na neema hizi tuzitumie kwa ajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu na kufanyia kazi dini yake. Na nia imewekwa na huyu ndugu yetu kwamba atafanya kazi hii, na ni jambo zuri sana ambalo mimi binafsi nalihimiza kwa watu wote wale. Kila mwenye neema yake aitumie kwa ajili ya kufanyia kazi dini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi nataka kutoa rai kwamba tuiunge mkono jitihada hii ili matunda yake yawe hapa duniani, lakini vile vile tupate malipo mema kesho akhera inshallah. Sasa hili jambo ambalo ndugu yetu analianza ni AL-AQSA Media Online, na kanambia anataka kwanza na voice badala ya video. Na kwa rai yangu nafikiri voice ni rahisi zaidi kuliko video, lakini juhudi ni zile zile. Content ya voice inahitaji kazi kubwa kama ile ya content ya video vile vile. Kwa hiyo kuna jitihada kubwa ya kufanya hapa, na tukiweza kumsaidia kwa lolote tunaweza kumsaidia inshallah. Mwenyezi Mungu atatulipa kwa sababu nia zetu ni kufanya jambo hili la ibada inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.